Wewe. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kinaeleweka kieleweki? Unajua sisi hatuna matatizo, sisi hatuna matatizo. Nina dakika 3 na nawakumbusha tu ndugu zangu Waislamu, nina dakika 3 za kuuliza swali, na ninawaombeni Wakristo na wahurumieni sana, na nahurumia vyombo zenu. Hivi pandeni mbegu tu, pandeni mbegu tu. Mwalimu wenu atakaposimama Muislamu akapiga kelele, hatumnyamazishi, hatumnyamazishi. Dakika zikiisha ziishe tu. Pandeni tu mbegu, pandeni tu mbegu, na kuvuna ni hapa hapa. Nauliza swali langu, msomaji baba, upo tayari? Hebu nisomee wapi? Katika kitabu cha Mathayo. Mathayo ngapi?
27:46 inasema
Ehe.
na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema,
Kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake akisema, Eloi, Eloi, lama sabaktani, yani Mungu wangu, Mungu wangu, Mbona umeniacha?
Eloi, Eloi, lama sabaktani, yaani Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Anayeita Mungu wangu, Mungu wangu ni nani? Swali langu ni rahisi sana, alafu tuone kama wanasema wanajibu maswali kama itajibiwa. Yesu alipokuwa anasema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Swali langu rahisi, na nataka mwenye atakuja kujibu aisikie. Yesu anaposema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha, alikuwa amesahau ya kwamba yeye ni Mungu. Sikiza swali vizuri. Yesu anapolia Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha, alikuwa amesahau ya kwamba yeye mwenyewe ni Mungu? Narudia mara ya tatu. Yesu anaposema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha, alikuwa amesahau ya kwamba yeye ni Mungu mpaka akawachwa na Mungu mwingine? Najua dakika zangu hazijaisha, lakini swali nimemaliza, narudisha kwa mwenyekiti.
Naam. Mwalimu ameuliza swali limeeleweka. Atakaye kuja kujibu aje atuambie. Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Mmoja wa swali, alikuwa amesahau kama yeye ni Mungu mpaka muone Mungu mwingine, ikiwa yeye ndiye Mungu mwenyewe. Sasa naomba kitu hiki, ninazomea sana. Mwalimu wangu sasa anakuja. Vyombo vyenu vinaishia hapo, tunataka tulipe mbegu. Karibu. Waislamu wewe! Waislamu wewe! Huyu bwana anasema hivi, hatusemi mpaka mnyamaze. Kwa hiyo tunaomba, unaona majibu haya majibu. Hii ni robot, sio yote hii. Sasa muwe na adabu. Karibu.
Hata watu wa kuzoza, tutaendelea kutetea jina la Yesu Kristo. Ulikuwa ulizo aliyojibiwa, ulikuwa ulizo hivi, kila aliyezaliwa malaika wakamteremkia. Ni nani? Malaika wanamwabudu nani?
Tunaye siku zote anakuja hapa. Na ni pasta kama mapasta wengine. Hata siku moja hajawahi kuzungumza maneno ya fujo, na ni kiongozi wa serikali, hajawahi kuleta vurugu kama hizi. Tunaongeaga muda wote, tunamaliza tunaondoka. Hebu wasalimie watu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haleluya. Ninasimama hapa na mambo mawili. Amen. Ninasimama na mambo mawili. Mambo ya kwanza tutazungumzia kwa ufupi juu ya Yesu si kama vile mashehe. Na ya pili, kwa muda mdogo kuzungumzia umungu wa Yesu kama vile mapasta la Wakristo tunasema. Amen. Je, Waislamu wanasema ya kwamba Yesu si Mungu. Ubaya uko wapi? Tusome Timotheo wa kwanza sura 2 mstari wa 5. Ule ambaye Waislamu wanamdharau Paulo. Tusome kwa sauti ya nguvu.
Kwa sababu Mungu ni mmoja tu na mpatanishi kati ya Mungu na wanadamu ni mmoja, mwanadamu Kristo Yesu. Nukta.
Amen. Mungu ni mmoja tu na mpatanishi kati ya sisi na Mungu ni mwanadamu Yesu Kristo. Wanunua Biblia. Wanunua Biblia. Amen. Mtasoma Waebrania sura 9 mstari wa 19.
9:19 inasema maana kila amri ilipokwisha kunenwa na Musa kwa hao watu wote kama ilivyoamuru sheria, aliitoa damu ya ndama na
Tulimwambia sisi tuna majibu, mtachelewa hapa kwa sababu hamtulii, hamna nidhamu. Nyinyi mmesoma, hao watu wote hao mmeongoza nyinyi kwenda kanisani. Kwa hiyo mnao uwezo wa kuambia nyamaza, wakanyamaza. Mnao uwezo wa kuambia piga kelele, wakapiga kelele. Lakini unapokuja na wafuasi wako umewashawishi kufanya kuwa unashangilia bila kikomo, wakati tunafanya debaa utasababisha watu wasielewe. Kwa hiyo lazima wewe una experience ya kufanya kazi yako. Hawa watu wanatulia. Sasa watu ambao nyamaza wananyamaza. Leo tunaposema maneno ya Mungu lazima watu wazingatie, waweke kichwani. Tunakaribia wiki moja na nusu tuko hapa, hajawahi kupigwa mtu wala kutukanwa mtu kwenye uwanja. Kuja kwenu mtazama na polisi wamekuwa wengi kama takataka. Wakati sisi sasa hapa kwa siku moja tunafunga barabara, tunaongea, watu wanaondoka zao kwa amani. Mtumie mnakaribia mkutano wetu wazee. Tunaona mambo haya.
Na bahati nzuri imeonekana wazi hapo, wameona jinsi gani Waislamu tulivyokuwa sisi wataratibu, hatuna fujo wala kelele. Alipokuwa ameanza kuhubiri mwalimu upande wa Kikristo, Waislamu wote tulikaa kimya, na ilipofika wakati wetu wakaanza kutupigia makelele na kadhalika. Lakini jambo msingi tunasema hivi, wale Wakristo kupiga kelele ni miongoni mwa ibada yao. Yaani Wakristo kupiga kelele ni miongoni, waendelee wapige kelele. Sawa sawa, inshallah. Sisi Waislamu tunyamaze kimya kama tulivyonyamaza kuanzia mwanzo. Wao wapige kelele, sisi tunaelimisha. Umeelewa vizuri eh? Na watu wataendelea kusilimu kila siku ya Mungu. Hapa hamna vita wala hakuna matatizo. Hapa lazima kieleweke. Lazima kifanyeje? Lazima kifanyeje? Wao wakipiga kelele ni kawaida, kwa hivyo tunyamaze. Sisi tuvumilieni. Kwa hiyo tunasema pasta, hata msiwakataze wale, waacheni waendelee kupiga kelele. Wapige, sisi tunaelimisha. Alafu watu wenye mawazo sawa sawa wataelewa kwamba huku ni bure, huku ndio kuzuri. Sawa sawa, inshallah. Mpaka sasa hivi watu washaelewa. Kwa hiyo tutulieni Waislamu. Sawa sawa, inshallah. Swali liliulizwa hapa na inatakiwa lijibiwe.
Swali limeulizwa hivi, Yesu kalia msalabani, anasema Mungu analia, Eloi Eloi lama sabaktani, yani Mungu wangu Mungu wangu mbona umeniacha? Swali likaulizwa, je, Yesu amejisahau kama yeye mwenyewe ni Mungu mpaka akawa anaomba Mungu mwingine kuwa umeniacha? Si ndio hivyo ndugu yangu? Swali simple and clear, na tunataka mtu aje hapa ajibu swali bila matatizo, bila hawaka. Sawa sawa, Waislamu eh? Tuwaache wao wapige kelele, sisi tunyamaze, tunaelimisha. Sawa sawa, inshallah. Asanteni, karibuni mheshimiwa.
Islamu tunapenda tuekelee kitu moja mwanzo ya kuleta fujo si vile. Wakati mchungaji John
Wapi? Onesha magoti. Onesha magoti sasa. Onesha magoti, onesha magoti. Rudi kwa pale. Magoti. Kwa mzee vipi? Magoti yako wapi? Yako wapi magoti? Yako wapi magoti? Wewe, yako wapi magoti? Wewe vipi mzee?
Tunapenda maji atusomee moja wa Filipi sura 2 mstari wa 10.
Angalia saa.
Hapana, kuna kusomea sana.
Hebu naomba nielewe ndugu yangu. Sisi ni kwamba kwa samani.
Kila goti lipigwe la vitu vyote vya mbinguni na vitu vyote vya dunia, hata chini ya dunia, wapige goti mbele ya Yesu Kristo.
Huko juu mbinguni goti inapigwa kwa jina la Yesu Kristo. Hapa duniani kila goti itapigwa mbele ya Yesu Kristo. Ingawa kama Allah iko mbinguni, iko magoti mbele ya Yesu Kristo. Tunaandika mchungaji John akuje ajibie ulizo ya kusema Yesu alisema Eloi Eloi lama sabachthani, alimwambia nani?
Tunapenda kujibu ulizo la mtumishi wa Mungu. Mtume Muhammad anasema tunapaswa kuamini Torati, tunapaswa kuamini Zaburi, tunapaswa kuamini manabii. Zaburi sura ya 22 ilikuwa na unabii ambao ilisema, Zaburi sura ya 22 anauliza Yesu alikuwa anaomba kwa nani? Ilikuwa ni unabii ambao Daudi aliandika ni kitabu cha Zaburi sura ya 22 mstari wa kwanza tusome.
Tunasoma Zaburi 22 aya yake ya kwanza tunasoma: Mungu wangu, Mungu wangu, kwa nini umeniacha?
Huyo ni Daudi aliandika unabii, utimilifu wake ndio hiyo siku Yesu alipotoweka. Amen. Ndugu yetu anauliza, Yesu alikuwa analia kwa nani? Kuna kitu ambacho kinawasumbua ndugu zetu, ni kutokujua maandiko. Sababu ya nini? Biblia inasema hivi, Biblia takatifu inataka kutuambia, walimuuliza Yesu, baba yako iko wapi? Alisema nini? Yohana 14.
Yohana 14.
Sasa tunapenda kujulisha Leo walikuwa wanauliza baba yako, baba yako.
Yohane 14 mstari wa 8 hadi 14.
Yohane 14 mstari wa 8 na wakenda tusome.
Filipo akamwambia Yesu,
Haleluya. Kulikuwa mtu mmoja jina yake nani? Filipo. Akamuuliza nani? Yesu. Twende, anauliza nini?
Bwana, utuoneshe Baba,
Utuoneshe nani?
basi inakutosheleza.
Utuoneshe nani? Filipo iko natamani kumuona nani? Tusikie jibu la Yesu. Anasema je? Twende.
Filipo,
Filipo,
nimekuwa pamoja nanyi wakati mrefu,
ima siku yote niko naikala na mwenye masiku mingi,
na ninyi hamkunifahamu. Filipo,
hamkunifahamu. Twende.
aliyemuona Baba
Aliyeniona mimi
ameniona mimi.
Soma. Rudishia. Yohana 14 soma.
Yesu akasema,
Tusome Biblia.
Filipo,
Filipo,
nimekuwa nanyi muda mrefu
nimekuwa nanyi muda mrefu,
na hukunijua.
hakunijua.
Anayeniona mimi amemuona babangu.
Anayeniona mimi anamwona.
Yohane sura 10 mstari wa 13.
Tunasoma Yohane sura 10 mstari wa 13. Tusome.
Ni kitu kimoja.
Mimi na Baba yangu ni kitu hiki kimoja. Haleluya.
Haya, muda umeisha mzee. Pole pale. Wamemuonesha muda mzee, anasema tafadhali. Muda umeisha. Swali. Yesu alipolia, Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha? Alisahau kwamba yeye ni Mungu. Ameenda kwa Filipo. Sasa Filipo wapi na wapi? Wewe unaenda kwa Filipo. Aliyeniona mimi amemwona nani? Waislamu wakashangilia. Kumbe kuna Yesu na nani? Ukisikia maneno ya Mungu utaenda wapi? Ukisikia maneno ya Yesu ukiyafuata unaenda wapi? Aliyeniona mimi amemwona nani? Alikuwa analia na muomba nani? Swali liko pale pale Shabani. Wao, okay. Dakika hizi mnakuja kutuswali sisi. Haya, karibu.
Tunaendelea sana kwa Waislamu.
Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Stop hapo.
Swali ambayo ninalo, swali ya kwanza ilikuwa hivi: ule ambaye nabii gani makusanyika yake wa malaika walimteremkia? Haijajibiwa. Swali la pili ni hili, tutawauliza mtatujulisha, Mtume Muhammad anasema tuabudu Mungu huyu. Sasa tunasema hivi, ulizo ni hili, Mtume Muhammad anasema tuabudu Mungu ngapi? Moja. Waislamu watujulishe jiwe Alkaaba ni nini? Ni nini?
Yesu amehamia kwenye jiwe. Shabani. Shabani. Kamata maiki kijana. Amehamia kwenye jiwe.
Takbir! Waislamu we! Waislamu we! Huyu pasteri mzuri nasema hivi kwamba tumeona Yesu ni nabii aliyeteremkiwa na malaika wengi. Ni nabii gani mwingine aliyeteremkiwa na malaika? Kumbe anajua kwamba Yesu ni nani? Nabii. Yesu ni nani? Nabii. Sasa muda wote mnapoteza wakati hapo. Hakuna Mungu kama wewe. Hakuna Mungu kama wewe.
Bado unajua ndio ya muhimu zaidi, hii ndio ya muhimu zaidi. Kwa sababu ngoja kwanza, ngoja kidogo. Takbir! Bado takbir! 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 Inaeleweka, ieleweki? Inaeleweka, ieleweki? Inaeleweka, ieleweki? Takbir! Takbir! Huyo! Takbir! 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 Hiyo si somo, hiyo si mada, hiyo ndio umuhimu wa mkutano huu. Kwa hivyo tai kwanza weka kando, somo ya leo weka kando kwanza. Kama umekuuliza barua Yesu si Mungu na Uislamu ni dini ya Mwenyezi Mungu, panda hapa mara moja, fika hapa mara moja. Mwingine huyo kuja, fungua njia. Mwingine huyo, mama huyo, fungua njia. Takbir! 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 Fungua njia! Fungua njia! Takbir! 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 Hapa tunazungumzani, hapa ni kuelewa, watu wanaelewa, na kama umeelewa hapa kunaenda kueleweka. Kuna mtu anasema hawa ni Waislamu, tutawauliza dini zao, tutawauliza tusiwaulize, tuwaulize tusiwaulize, tutawauliza. Bado kuna mmoja huko, bado kuna mwingine huko. Fungua njia, fungua njia, fungua. Ndugu, nimekuona. Fungua njia, yule yule, kuja. Takbir, takbir, takbir! Mwingine huyu, takbir! Bado, bado, bado. It's now your time to make your decision. It's time to make your decision. Make your right choice. Make the right decision. Do not wait until it's too late. Usingoje ukawa umechelewa. Ndio wakati wa kufanya uamuzi wa haki. Ndio wakati wa kufanya uamuzi. Kuna mwingine, kuna mwingine, kuna mwingine, kuna mwingine, kuna mwingine. Na ngoja kabla tuwasilimishe, kuna mtu mwingine kama yuko, ndio huyo tunamuona. Takbir! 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 Bado kuna nafasi, bado nafasi haijajaa, bado nafasi haijajaa, bado. Haya, hebu leta mic moja, inua mkono moja juu, inua mkono juu, sema baada yangu, mtarudia baada yangu. Sema bismi Ulieni imani yangu.
Utupishe kwanja, utupishe kwa.
Bismillah. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Sema nakiri kwa moyo na tamka kwa ulimi ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mungu mmoja tu, na Yesu si Mungu na si mtoto wa Mungu, bali ni mtume wa Mungu. Muhammad ni mtume wa Mungu, si Mungu wala si mtoto wa Mungu. Waislamu, takbir!
Unaitwa nani?
Mwangaza.
Ulikuwa unasali kanisa gani?
Ukisema Adamu.
Ukisema Adamu. Karibu katika Uislamu. Kijana, habari yako? Kimya kidogo, kimya kidogo. Kanisa gani? Mimi naitwa kanisa ya Neema. Neema. Karibu katika Uislamu. Asante, nashukuru. Wewe kaka, habari yako? Nzuri. Unaitwa nani? Naitwa Prince. Kanisa gani? Simba la Yuda. Simba wa Yuda. Karibu katika Uislamu. Baba yangu wa mwisho, habari yako?
Ziada.
Unaitwa nani?
Ziada.
Jina yako?
Maria.
Maria.
Kanisa Katolika.
Kanisa Katolika.
Avelini Lumumba.
Avenue Roma.
Avelini Lumumba tu.
Ah.